Naam, tukigusia maswala ya afya ni kwamba serikali ya kaunti ya Busia kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la lishe hospitali ya MAU iliandaa kambi ya huduma za matibabu bila malipo katika eneo la Roiko kama sehemu ya maandalizi ya siku ya ugonjwa wa Pumu itakayoadhimishwa juma lijalo. Mkurugenzi wa huduma za matibabu katika kaunti hiyo, Dr. General Sambuchi, aliwahimiza wadau wa sekta ya afya kuimarisha uhamasishaji na mbinu za kuzuia magonjwa pamoja na uchunguzi wa mara kwa mara miongoni mwa watoto ili kuepusha maafa. Maoni yake yaliungwa mkono na Grace Migambo aliyewarai wazazi kukumbatia mbinu za chanjo na lishe bora ili kuwakinga watoto kutokana na maradhi.
Busia County mwaka uliopita tulikuwa na watoto zaidi ya 5,000 ambao walikuwa na pneumonia. Baadhi yao karibu 1,100 hivi, 1,000 hivi walikuwa na severe pneumonia. So ni kitu ambayo tungependa, ugonjwa ambao tungependa kuignore, manake ni inatu affect vilivyo kama county.
Is championing to fight pneumonia, because we know pneumonia can be treated, diagnosed and treated easily, and therefore we are avoiding unnecessary deaths, especially in the pediatric group. In adults, not so much, but you have our children under 5 years really dying because of pneumonia that is not handled quickly.
I had mentioned earlier, this is a borrowed equipment, but we are praying that we will be able to get.